Sana kwenye kipindi hii ikiwa ni Radio Jambo, Bustani la MassaweJapanni, kitengo cha mwisho cha kipindi tunasema ni kitengo cha Ilikuaje, na siku ya leo nimeweza kupata wageni kwa jina Titus Wairate na Rose Ndunge, wote wajane. Rose kapoteza mme wake, naye Titus kapoteza mke wake. Titus, karibu sana, ama ni ladies first?
And men before.
Titus, you're quite a hilarious man, eh? Ladies first. Rose Ndunge, mamangu, karibu sana kwenye kipindi.
Asante, nashukuru.
Karibu sana kwenye Ilikuwaje. Ushawahi sikiliza Radio Jambo?
Eh.
Unapenda kipindi gani zaidi? Patanisho.
Patanisho ni nzuri.
Shabiki mkubwa, eh?
Eh, eh.
Okay. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Bwana Titus, na wewe?
Au, kama ulivyosema naitwa Titus Wairati.
Yes.
Hata mimi hupenda sana Patanisho sababu hiyo ndio inanipata mara nyingi nikiwa kwa barabara.
Okay.
So nasikiza kwa gari.
Unasikiliza kipindi.
Eh.
Safi. Tunasema asante sana kwamba nyinyi ni mashabiki wa Radio Jambo.
Sijui kwa nini hamja tupatanisha.
Unataka kupatanisha na nani na mke wako aliyeondoka? Titus, unajua mtu anaposikia mtu mjane tayari wa simanzi anashikwa na huzuni kidogo.
Mhm.
Pengine ungeturudisha nyuma, mke wako alipotea, aliaga dunia akiwa na umri gani? Miaka mingapi yani?
Umri wake ama?
Miaka mingapi kutoka mke wako age?
Oh, sawa, asante sana.
Samahani.
Kwanza niseme kwa ufupi ya kwamba tulioana na mke wangu mwaka wa 2002. Na kisha tarehe 13 Januari mwaka wa 2007 then mke wangu akaaga, lakini akaniacha watoto wawili.
What happened?
So tulikuwa tumekaa naye miaka 5 na sasa ni miaka 13, takriban miaka 3 tangu atuache, lakini tutashukuru yatuombea.
Hujaoa tena?
Oh, nilikuwa nimefikiria hivyo mwanzo kwa sababu hata wakati wa kuomboleza kuna wale lazima wakukaribie, wanakwambia pole pole pole, na ile pole unaona kama ni pole inataka kwenda zaidi.
Ilikuwa si pole kweli?
Ehe, lakini nikafika pale nikajiita mkutano. Kijana wangu wa kwanza ama mtoto wetu wa kwanza ndio huyo alikuwa na umri wa miaka 5, alikuwa anatoka pre-unit anaingia class 1. Na huyu mwingine alikuwa ametoka tu nyumbani akiingia pre-unit. Sasa nikajiita mkutano nikasema kusema kweli mimi nilikuwa kijana barubaru, hata kama nilikuwa mzee nilikuwa baba wa watoto wawili. Na kwa kusema kweli hata damu ilikuwa joto. So nikafikiria hawa watoto nitawaweza peke yangu ama sitawaweza. Lakini nikapata wazo ya kwamba mimi kuna uhakika mmoja, siwezi kutesa watoto wangu. Lakini sina uhakika yule ambaye atakuja kama atawezana na hawa watoto wangu.
Wote vijana?
Niko na mvulana na msichana.
Okay.
So nikajiita mkutano nikasema ya kwamba mimi ni Mkatoliki 30. Nikasema basi hata kama mapadre wanaishi hata mimi naweza kutoboa. Nikaomba, nikaambia Mwenyezi Mungu
Bwana Titus.
na nikahakikishia Nancy ya kwamba Nancy ambaye alikuwa ametuacha.
Lakini unajua padri hajawahi kutana na mwanamke. Wewe ushapata mpaka hata watoto.
It is all in the mind.
Really, eh?
Iko kwa kichwa. It is in the mind.
Miaka mingapi bila mke?
Fikra.
13 years.
13 years.
Wow.
So nikasema Mungu anipatie neema, anijalie neema yake, niziwaonyeshe hawa watoto wangu mama mwingine mpaka wamefika high school. Na Mungu amekuwa mwaminifu kwa sababu sasa huyo kijana mmoja ako first year na yule msichana alikuwa anaenda baby class, sasa yuko form 4.
Wow. Wow.
Na niseme ya kwamba labda kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, huu mwaka wa 2020 2021 ni mwaka wa kuomba kama nimefungua macho.
Okay, kwa hivyo tutarajie wedding bells. Ulikuwa unanipatia wasiwasi sana. Hajakuja peke yake. Baadaye kidogo atakuwa anatuelezea what really happened to the wife, okay? Lakini niko naye Rose Ndunge pia kwenye kipindi ambaye ni mjane. Rose Ndunge, karibu sana mami.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana kwa Bustani.
Eh.
Story yako ni gani?
Story yangu ni ya kwamba mzee wangu aliaga, tulioana na tukakaa kama miaka 10 hivi, na basi akakuja akaaga akaniwacha na watoto watatu, na first born alikuwa class 4. Class 4 hapo class 5. Last born alikuwa nursery.
What happened? Nini kilimuua?
Pale Kiambu niliambiwa na anemia.
Hospitalini?
Hospitalini ya hapo.
Okay, okay.
Kutoka pale niweza kupitia mambo tu.
Alikuwa ni mgonjwa kwa muda?
Alikuwa ni yani mbeleni walikuwa na mtibu kama typhoid. In fact ilikuwa ni wiki 2 tu. Ilikuwa ni wiki 2, ni jambo lilikuwa la kushangasha Kwa maana sisi wote no, tulikuwa umbili wa Injili.
Mm.
Mi kwanza niliokoka nikiwa msichana mdogo, uokofu.
Mm.
Najua wokofu ni aina nyingi, lakini wangu ulikuwa wokofu, maana mimi ndio ninajijua.
Mm.
Na basi kutoka pale nikaweza kupata mume mahali pale na nikaolewa na harusi, na basi tukaendelea kama tunahubiri Injili njema.
Mm. Mm. Mm.
Hapo hapo akaanza kusema nasikia asikii vizuri, kusema asikii vizuri pale akavimwa, akaanza kutumia madawa ya typhoid.
Mm.
Basi tulipoenda Kiambu ndio alisema na anemia.
Na baada ya wiki 2 akapotea namna hiyo.
Baada ya wiki 2.
Miaka mingapi bila mzee sasa hivi?
Bila mzee naweza sema ni miaka 10, hii unaenda mwaka 13.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu kutoka pale niliweza kupitia ile ya kupitia, ile inaitwa kupitia, lakini namshukuru Mungu.
Mm. Kupitia moto baada ya mume wako kuaga.
Yaani kupitia moto, kwa sababu kuachwa ni kuachwa.
Mm. Wow.
Kuachwa sio kama vile widower wanawachwa.
Mm. Mm.
Maana widower akiwachwa ako pale pale ni kwake.
Mm. Kweli?
Like, kusema ukweli, mwanamke naye anapowachwa mahali pale haikui rahisi, kwa sababu wakati after mathiko manjisi hapo mambo yakawa sio vile ulikuwa unatarajia.
Mwanamke anapofiliwa. Yes. Mm. Mathiko. Mwenye aitau.
Haijalishi umeolewa na harusi, haijalishi umeolewa na giza, kifo ni kifo.
Yes. Mm. Kweli.
Na haijalishi wewe ni mzungu ama wewe ni Muamerika, yani haijalishi wewe ni nani, kifo ni kifo.
Mwafrika ndio.
Kwa hivyo kutoka pale mambo yakawa magumu na yakawa mazito.
Mm. Mm. Atachukua Rose Ndunge atakuwa anatuelezea mengi zaidi.
Yeah.
Unajua Wakamba wanapozungumza kikua kali sana unaweka kimoja hapo mathiko chau you.
Hapo.
Anyway, in a short while Rose Ndunge sasa hivi anashikwa na tabasamu, lakini anasema safari yake baada ya mume wake kuaga dunia, jamani, ilikuwa ni ngumu sana. Aliona moto. Titus Wairete atakuwa pia anatuelezea mengi zaidi. Iwapo unawasha kipindi sasa hivi, kitu kama hiki kimesha kufanyikia, umepigwa na kifo, mume wako ama mke wako ameweza kuaga dunia, unaweza kutupatia pia story yako ama pia ukaweza kuchangia kwa vyovyote vile, ukauliza maswali, feel free. Kuna watu wengine unajua wanapofiliwa inakuwa sasa ndio mwisho wa dunia.
Kweli.
So wageni wangu leo wako hapa kukupatia imani, kukupatia moyo, okay?
Ni kweli.
Lakini iwapo una swali, 22494 nambari yangu SMS, 020 44 45 975 ikiwa nambari yangu ya simu. Unanipata @MassaweJapanni ikiwa ndio Twitter handle yangu, Instagram na Facebook. Okay. Kwa sasa lakini in the studio niko na wageni wangu, Rose Ndunge akiwa amekuja hapa na Titus Wairate, ambao wote ni wajane. Rose Ndunge, unasema ni miaka 13 kutoka mume wako aage dunia, na unasema baada ya mume wako kuaga dunia ndio uliweza kujua mbivu na mbichi. Story yenyewe ni gani?
Wacha niseme ya kwamba wakati ule mzee wangu alipofariki, tulienda tukamzika, tukampumzisha, na kama vile unajua watoto wangu walikuwa wadogo, ikawa ngumu kukaa mahali pale.
Mm.
Nilikuwa nakaa Nairobi, nikakaa, nikarudi tena nikaenda nyumbani kule ambapo nimezaliwa.
Mm-hmm.
Ambapo nimezaliwa pale palikuwa mambo yalikuwa magumu.
Mm-hmm.
Hata ingawa mzee wangu alipokufa, nakumbuka mmoja wa familia kwa mzee aliniambia mtu hawezi akufa bure, sio kuku. Lakini sikurudisha jambo lolote kwa sababu ile hali yule amefiwa anaelewa kufiwa ni nini. Lakini pale nilipoenda nyumbani mambo yakawa mazito magumu, na nilikuwa nakaa na mke wa my brother, my mom hayuko, my father hayuko, my last born katika ile familia. Na basi kukawa kutokuelewana kidogo. Wale wazee wa mboma walipoingia kwa familia, mambo yakabadilika, yakawa mengine. Na yalipokuwa mengi mengine, badala watupatanishe, ikawa ni kama sijazaliwa ile mboma. Nakumbuka wakati huo tulikuwa tumelima zaidi na chakula ilikuwa, lakini siku hiyo hiyo tu kukawa kuna chakula tena, kukawa kuna nini. Mboma ni nzuri, imejengwa vizuri, na kufuli ya geti ikabadilishwa, ya maji ikabadilishwa. Kulikuwa na njiko ya my mom, ile njiko nayo ikawa kufuli.
Mm.
Tulikuwa na vijana pale, kile ambapo sikuweza kuelewa, ama wale vijana wa kazi ndio walikuwa wanafanya hii kazi kubadilisha ama nini, hiyo sijui, Mungu ndio anajua.
Mm.
Lakini niliweza kuteseka, nikawa napikia chini ya mti. Chakula mahali ilipofungiwa kwenye ngala sikuweza kuiona tena. Nikateseka. In fact niliteseka. Nilikuwa natembea bila kiatu na slippers ambao nimeshona na ile usi ile ya makonge hiyo Hiyo Wakamba wanaelewa ni gani. Nikaenda mpaka hata nguo za ndani zikaisha. Nikapata shinda, nikaanza nilipigia chini ya mti kama mwaka hivi. Lakini kwa hayo yote nakumbuka
Mbona hukubaki kwa familia ya mume wako? Mbona ulirudi nyumbani? Mbona hukubaki na
ilikuwa kwa mzee wangu singeweza, kwa jambo ambalo siwezi nikaiweka kwa hewa.
kwa nini?
Hiyo siwezi nikasema hapa katika hewa, lakini ilikuwa haikuwezekana. We nielewe.
So ulifurushwa na watu kutoka kwa boma la mume wako?
Sasa hiyo nasema hiyo haikuwezekana, nikaenda kule nimezaliwa na nikakaa pale na wale watoto kwa saa
We? Miaka ngapi kwa ndoa jamani? Miaka mingapi kwa ndoa? Miaka 10 kwa ndoa na mume wako.
miaka 10. Sasa ikawa mambo ikawa magumu.
Lakini ikawa hutakikani tena kwenye familia.
Mambo ikawa ni magumu. Sasa nikawa mahali pale nikakaa. Na kama vile unaelewa na unajua ya kwamba nilitoka katika ile mboma, niliolewa na harusi na nikatoka pale na nikatolewa pale na harusi. Sikuwa na mtoto. Nakumbuka tukiwa kile kikao, mzee mmoja aliniuliza, hata huwezi ukasikia haya, unatuletea tu Mikikuyu huku. Unaona? Yaani ikawa ni dhiki na shida. Kwa kweli hakika nilipata shida. Shida ambapo ni mahali nimezaliwa, shida ambapo ni mahali nimekulia, na ikawa ngumu. Namkumbuka mama mwingine, mama ambaye ni walika la mama yangu. Nikamuuliza, mama, mimi nimeteseka ya kutosha, kwa nini mmeniwacha niteseke hivyo? Na mnaweza kutana kama yani watu wa mboma na niweze kusaidika.
So uliweza kusaidika vipi kwa, yani ukifupisha?
Mama pale pale, nataka kurudisha hilo jambo, maana mama aliniuliza hivi, aliniuliza, wewe, hii wokovu yako imekufanya mjinga, choma hizi manyumba zote na ufanye nini na uende, maana hapa ndio. Nikamwambia mama, sisi nikafanya pale, nimeokoka. Mimi niliweza kukaa pale, kukaa kwa kupitia kwa gate. Ningeomba maji nje, ningepitia kwa gate, yani nikitoa maji na mtungi nje, nilikuwa nakuja naweka kwa zile vibuyu, hii vibuyu ya lita 5, ili nifukishe juu, mtoto wangu yule mkubwa ashike. Ashike hayo, ashike, yani nikiwa nje, mtoto yule mwingine ako ndani, akaweza kushika yale maji.
Na ulikuwa unalala wapi kama mnafunga?
Nilikuwa nalala kwa nyumba ya my mom. Hiyo nyumba, unajua nyumba kama hii huwezi ukahakisha kuni.
Okay.
Nyumba ilikuwa mzuri, nililala kwa nyumba ile ilikuwa ya mama.
Okay.
Lakini jiko hakuna. Hakukuwa na jiko, jiko ilibadilishwa kufuli.
So hapo ndio uliweza kulea watoto wako eh?
Pale niliweza kukaa, si kukaa pale sana, maana tunapitia juu ya gate.
Okay.
Wale watoto waliweza kuaffectiwa sana. Na nikakaa kaa pale, sikuweza kukaa sana, nikakaa kama mwaka na kitu. Alafu nikasikia mama mwingine kwa radio akionjiwa kama vile naonjiwa leo. Alikuwa na children's home. Akaniita huku, nikakuja huku Nairobi.
Okay.
Lakini niliweza kupitia
Ulikuwa unafanya kazi gani kwa hii children's home?
children's home. Mimi nilikuwa tu nafagia.
Okay.
Sasa haikuwa uende pale utafute kazi, unatafuta mahali unaweza kukaa na watoto wako. So mtoto wangu mmoja akifagia pale, yule mwingine anafagia choo na mimi nakaa kwa njiko.
Oh. Okay.
Na nikaweza kukaa pale na wale watoto.
Kwa hivyo uliweza kulea watoto wako in a children's home.
Mimi watoto wangu nilikaa kwa children's home one year na nikatoka pale. Nilipotoka mahali pale, nilipata ka kibarua na nikakomboa nyumba yangu na nikaanza kikundi ya widows inaitwa Bethel Widows and Orphans.
Wow.
So kwa sababu niliona ni vizuri kuongea na wale wamama, ni vizuri kuangalia wale watoto. Watoto wangu kwanza ili wafanye hiti, walisomea shule 8 ili wakaweza kufanya hiti, lakini hiyo haikuwafanya wakose wakose kupita.
Tunavyozungumza wamefika wapi sasa hivi?
Sasa hivi wawili wako university, wale wengine yule mdogo ako form 2, na mshukuru Mwenyezi Mungu kuna wengine.
Wow. Na unafanya kazi gani sasa hivi?
Sasa hivi mimi hiyo kazi ndio nafanya, kazi ya kuhubiri na kazi ya watoto wale watoto, niko na watoto orphans wengine nakaa na wao wawili, na niko na wengine wale wanakaa na maguardians zao.
Una kanisa lako? Okay. Tukuje kwako Titus Wairate.
Naam.
Pengine ungetuelezea kwanza ni nini kilichofanya mama kaaga dunia?
Mama aligonjeka
Okay.
kwa muda kama takriban miaka 5. So niliweza kutembea na yeye baada ya kufanya ndoa ama kufanya harusi, then ndio alianza kugonjeka pole pole, then ikakuwa worse mpaka sasa tarehe 13 Januari 2007 akatuacha.
Okay.
Ilikuwa hivyo.
Okay.
So haikuwa wakati rahisi, haswa katika, unajua ndoa yetu ilikuwa changa mno, 5 years.
Ndio mnaanza jamani.
Tulikuwa tunaanza maisha.
Ndio.
Lakini pale ikafika sasa, ikafika ni lazima tuache.
Mm.
So my value ya letting go ilisaidia kiasi, and then also having a cause that one can die for.
Mm. Mm. Mm.
So it was not easy, haikuwa rahisi kuchukua jambo hilo, lakini ilibidi nikubali na nikubali ya kwamba sasa nilikuwa nimeingia katika viatu vya watu wawili, ya kuwa baba na kuwa mama.
Mm.
Na nashukuru Mungu kwa sababu nimeweza kufikisha pahali nimefika. Haikuwa rahisi pia. Siwezi kusema mimi kama nilikutana na masaibu kama rafiki yangu Dunge.
Mm. Mhm.
Lakini kwangu ni katika ulezi.
Mm.
Sasa wakati una yes.
Hata nilikuwa nakuja hapo, unajua ulisema kipindi cha nyuma kwamba kuna mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Kweli.
Huenda pengine yakuwa ni rahisi kulea mtoto wa kiume, lakini kuna mtoto wa kike atabalehe, kuna maneno angependa ni rahisi kumwambia mama. Ilikuwaje malezi hususan kwa huyu mtoto wa kike?
Haikuwa rahisi, lakini unajua hakuwa anajua mtu mwingine.
Mm.
Sasa uzuri ni kwamba tangu utotoni mwake hakuwa anajua mtu mwingine.
Mm.
So hata labda on a light touch alikuwa anafikiria mzazi anastahili kuwa baba. Ni vile tu labda akiona wengine kuna baba na mama na kadhalika.
Mm. Mm.
Na kwa sababu hata wakati mamake aliaga alikuwa mchanga mno. We are talking of like 2-3 years.
Mm.
Alikuwa mchanga mno.
Hata mtambue, amkumbuki.
Hamtabuya. Kwa hivyo amekuwa kama anajua baba.
Mm.
Na kama ni kulala naenda na hakikisha amelala vizuri. Kuna wakati nilikuwa na wajakazi, wakati mwingine hawako, kwa sababu hata vile watu wanaopitia hata siku hizi, unapigiwa simu anakuambia umtumie fare, lakini haji.
Mm. Mm.
So lakini sasa ni lazima mtoto aoge, ni lazima mtoto alale, ni lazima nguo za mtoto zioshwe na ni lazima apikiwe.
Mm. Mhm. Mm.
So hiyo kazi hiyo ilikuwa jukumu langu.
Mm.
Kwa hivyo kutoka utotoni kama vile tu I may lack the maternal touch.
Wow. Yeah.
Unajua mimi siwezi kuwa mama na siwezi kuwa mama.
Never.
So I'm only trying to planning to act.
Yeah. Mm.
Kama ni wakati labda nikagonjwa kidogo, mimi nakashika, kama nikulalisha, namlalisha vizuri, namwambia ulale vizuri na malaika watakulidi.
Mm. Mm. Hakuna mtu kutoka kwa familia ya mama pengine alikuja?
Walikuwa, lakini sio watu reliable, watu wa kusema unajua kila mtu ako na maisha yake. Na kila mtu anaangazia maisha yake.
Kweli. Kweli.
Kila mtu ana barabara yake. Kwa hivyo labda mtu atapatikana wiki moja, mwingine atapatikana wiki mbili.
Mhm. Atasaidia kwa uwezo wake.
Atasaidia kwa uwezo wake.
Mm.
Na unajua vile mimi nilikataa kuwapeleka boarding.
Mhm.
Na nikakataa pia kuwapeleka Gishagi pahali mami yuko na baba, ama kwa Gishagi ya mke wangu.
Mhm. Mhm.
Nilisema ndovu haijawahi shindwa kupemba pembe zake.
Pembe zake kweli.
Na nikajua kwamba kama Mkristo kuna ile sababu ambayo Mungu alifanya abebe Nancy aniache.
Mm.
Kwa nini hangenichukua mimi aache Nancy? Kwa hivyo aliniacha kwa sababu alikuwa anajua nitafanya nini? Nitatoboa. Kwa hivyo mimi nikasema nitaishi na watoto wangu, niwe na waona kila asubuhi wakati wanaenda shule, niwe na wao jioni wakirudi, na wikendi tunakuwa pamoja na wao.
Mhm.
So hivyo hayo yalikuwa maamuzi yangu.
Mm.
Kwa hivyo hata kama nilikuwa na my niece ambaye would come once in a while, niko na masisters wangu, niko na auntie wa sasa hawa watoto ambao walikuwa na visit, lakini ungesema hawangesaidia sana ati ile asubuhi, jana na jioni.
Mhm. Mhm. Mm.
So wakati mwingine I would get a family member ambaye anakuja tunaishi naye mwezi mmoja ama miezi miwili, lakini anarudi kwa shughuli zake.
Kabisa. Mm.
So mimi naendelea kupambana na watoto wangu.
Yeah. Mara kwanza alipokuambia amebalehe ulisema nini? Ulifanya nini?
Nani?
Mtoto wako wa kike.
Sasa unajua sasa tulikuwa tumezoeana.
Mhm.
So siku ya kwanza akaniambia ile siku unajua kuna ile language.
Kama mwanamume ulifanya nini? Ulisikiaje?
Usikia, kuna kitu umesema hapa.
Eh.
At I'm very hilarious.
Mm.
Hivyo ndivyo ninaishi na watoto wangu.
Okay.
Na kwa hivyo hata wamekuwa. So at one time alikuja akaniambia akiwa darasa la 8 ati "Daddy, nataka pesa."
Mm. Mm. Mm.
Hajawahi nitisha pesa.
Mm.
So nikamwambia, "Pesa za nini? Ni nini sijalipa shule nini?"
Mm.
"Hapana, pesa tu. Mimi nataka tu pesa."
Oh.
Nikamwambia, unajua sasa hataki kuniambia ni nini.
Ilikuwa nzito eh? Yeah.
So eventually akaniambia, "Sasa I'm becoming a woman." Kamwambia, "Oh, ni hivyo tu, sawa, twende."
Oh.
Tukaenda supermarket. So tulipoenda supermarket tukaenda ile line ambayo inashughulika na mama.
Okay. Eh, kununua pads.
Unajua wale wasichana wanakuanga hapo, yes.
Yes.
So naangalia msichana mwenye kuuza, namuuliza, "Yes, sasa fit size." So sasa namuonyesha size.
Yes.
Wanacheka wote. Lakini walicheka siku ya kwanza, siku ya pili nikajua size.
Yes. Yes. Yeah.
Siku hizi hata wakati anarudi shule, it is not an issue mimi kwa ananiambia tu shopping list, naenda nachukua kila kitu chwa, namwekea, namwambia, "Do you have everything here?
Mhm. Ukifanya shopping unafanya Wow. Wow.
Twende shule sasa."
Wow. What's your worst fear as a dad? Unaogopa nini jamani?
Well, I think I may not have thought about that seriously.
Mm.
Lakini labda my fear would be kile ambacho labda watoto wangetarajia Na sikuweza kuwapatia na hawaniambii.
Wow.
I think that will be my worst. Because
Kwamba they are not happy.
they are not happy.
Yeah.
But so far, what I'm happy about ni kwamba tumetembea na wao. Na hata January, we usually have prayer time.
Okay.
Nimesikia kijana na ndiye first born akiomba, as part of the prayer akiomba, that he was praying for the dad
To get a companion.
to get a companion.
Hata mi naweza kukuombea.
Na mpate, unajua wewe unaweza na kila mtu anaweza, lakini ikitoka kwa mtoto wako ni kama vile baba ama mama anaombea mtoto na anataja jina lake, iko na power ingine kubwa sana.
Kweli. Yeah. Anakubariki. Yeah.
That alikuwa ananiombea nikipata mtu, nipate mtu ambaye atawapenda, atanipenda na awapende, kwa sababu that is why I postponed it. Ingekuwa rahisi sana Massawe kupata mtu, ingekuwa rahisi, lakini can you imagine nimetravel Gishagi na hawa watoto, kumbe hawaridhiki Nairobi pahali tuko.
Yeah, yeah.
Sasa unaona wamekimbilia kaburi la mama yao, wameenda pale kulia that mama, kwa nini ulienda?
Yeah.
Kama hungeenda ningekuwa napata chakula cha kutosha. Kama hungeenda labda ningekuwa napata nguo mpya kila mwezi. Kama hungeenda. So nikajiita mkutano nikasema, let me sacrifice this for them.
Wow. Wow. I tell you, a father's love. Hii ni Radio Jambo, niko naye Titus Wairate, Rose Ndunge, wote wajane. Titus anasema ndio ameoana na mke wake miaka 5 later mama akaaga dunia. Rose naye amekuwa na mume wake kwa miaka 10. Kwa kweli ameweza kupitia moto, aliweza kufukuzwa katika familia yake pale alipoolewa, akienda nyumbani kule alikozaliwa pia ilikuwa ni tabu, ikabidi akuze watoto wake in a children's home. Oh my goodness, watoto wake wote watoto wako university, kitinda mimba wake akiwa yuko form 2. Bustani la Massawe Japanni na Fry tuko pamoja. Kumbuka ni Mwasha Radio, nasema asante sana. Katika kitengo cha Ilikuwaje siku ya leo tumebarikiwa kupata wageni kwa jina Rose Ndunge na Titus Wairate ambao wote ni wajane, wakitusimulia stori yao jinsi safari haijakuwa ni rahisi. Jamani, yani leo hii wewe upate ngumu. Off air Rose alikuwa ananiambia inafika sehemu fulani anatoka nyumbani anakwenda kutafutia watoto wake chakula, anakuja nyumbani amepata shilingi 100. Zile kuni zimenyeshewa. Anaambia watoto sasa ingieni tuombe, tuone kama tutapata chakula. Wakiomba watoto wamelala. Yaani uchungu wa mzazi. Pole sana Rose.
Sawa, shukuru.
Pole sana Rose. Iwapo una swali 22494 nambari yangu ya SMS. Radio Jambo, nazungumza na nani?
Unaongea na Rogers kutoka Eldoret.
Wasemaje?
Tuko poa sana, salamia hao wageni kabisa. Kwanza huyo mama nasema Mungu amsaidie yenye amepitia
Hii yangu hawasikii.
Maureen. Alafu huyo wa pili naye yenye amepitia, hata mi naye utaniita siku moja niseme yangu ambayo nayapitia hapa hivi ama yenye nilipitia, lakini sasa Mungu amenisaidia mzima pamoja na familia yangu.
Okay. Okay, tuko pamoja. Asante sana kwa kuwapatia moyo. Wairimu ukiwa Katambi,
Katani.
niambie.
Sasa nilikuwa nataka kuambia huyu madam, saa ingine kunakuwa na majaribu hivyo wakati mtu ameokoka wokovu wa kweli. Sasa avumilie tu, Mungu akiwa upande wake ataendelea kumpigania mpaka dakika ya mwisho.
Tuko pamoja. Maureen ukiwa Kahawa West.
Mambo
Fiti.
ni wageni hapo.
Tumesalimika.
Okay, nilikuwa nauliza.
Okuku ukiwa Mlolongo,
Yes, Massawe Japanni.
niambie.
Mlolongo tuko poa. Salamia wageni ndani ya studio.
Nimesalimika, asante.
Unasalimika?
Tumesalimika.
Ningependa kupongeza hao wageni wawili, maana hiyo ni safari ambayo tulipitia pia sisi, tuliwachwa tukiwa miaka 6, 4 na miaka 2. Hakika ni uchungu sana, kwanza sana sana kwa mama.
Sana.
Ilikuwa inafika time mnakaa kwa nyumba, yani machozi tu ndio inawatoka, lakini nashukuru kwa ile bidii alitia, na saizi hakika Mungu atazidi kuwapigania na wataenda mbali.
Amen.
Okay.
Asante.
Twashukuru.
Nawatia moyo.
Tuko pamoja.
Twashukuru.
Sasa hivi Rose unafanya kazi gani?
Sasa hivi kazi ile ninafanya sana sana ni ya watoto, kama vile nimesema, niko na kikundi inaitwa Bethel Widows and Orphans. Tuko na watoto na hata hivi tuko na watoto Na wale watoto wengi wanakaa na maguardians zao, na wengine wale wengine wawili nakaa na wao, na ile kazi nafanya, hiyo ndio kazi ile naweza kusema ninafanya.
Mhm. Mhm. Unasaidia wajane na mayatima.
Wajane, tunakuwa na wajane na yatima.
Sasa kuna mtu anakusikiliza pengine angependa kushiriki ama angependa kuleta mtoto yatima katika shirika lenyu, mnapatikana kwa namba gani?
Wacha niseme nitapeana namba yangu na nitapeana tena ya ofisi.
Mhm.
Kuna namba ya ofisi, namba ya ofisi ni, wacha nianze na yangu. Yangu ni 0728 4 98 240.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni yangu, na ya ofisi ni 0789 577 476.
Mhm. Mm. Mhm.
Na hii Friday tuko na dinner.
Mhm.
Tuko na dinner pale Safari Park, na tutakuwa na come together.
Mm. Okay. Ya wajane na mayatima?
Ya wajane na mayatima, au wajane ni wengi, watakuwa wengi, na karibuni sana mkuu.
Mm. Mm. Mtu akitaka kushiriki ni bure ama kuna senti inalipwa?
Oi, sio bure, kuna pesa zinalipwa ukiingia mahali pale, kiingilio ni 5000.
Okay. Okay.
Karibuni sana tuweze kusaidia wale watoto ili
Oi. Kiingilio shilingi 5,000 kwa mjane pengine anapata tatizo.
mjane, wajane tuko na tunasema
Mbona unajisahau jamani dadangu? Wewe wakati ukipitia wakati mgumu, ungeambiwa utoe shilingi 5,000 uende dina.
Tunasema hivi wale wajane wengi wamepata watu wa kuwalipia.
Yes. Okay.
In fact hata 500 mjane hawezi akapata, lakini wale wajane wengi wako pale wanafanya
Okay. Okay. Ama ili ni shirika ama kongamano la kuwakutanisha the widows and the widowers, muone kama mnaweza anza maisha kwa pamoja.
ili mahali hapo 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 umesema sasa.
Titus.
So wajane wengi na widow ni wengi, na pale tutakuwa na wengine.
Oh, okay. Oh.
In fact lengo letu ni ya kwamba tuweze kuona wale watoto wameweza kupata school fees.
Okay. Mm.
Maana watoto ni wengi na hawana school fees, na unaona ile bursary inapeanwa, ukipewa bursary unapewa 5,000, unaona yule mtoto anakuwa na mabalances mahali pale.
Okay. Mm. Kwa hivyo it's like a dating dinner. Eh? Titus, pengine ungetuelezea why you smiling? Hii ni ya wapendanao, widows and widowers wapate fursa ya kuweza kujuana zaidi.
Na tutakuwa na wageni.
Yes, kwa sababu hata mimi nimepata mwaliko.
Okay.
And I think vile niliona mwaliko wangu ni kama widows and widowers wanakutana, they share experiences
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
and they equally encourage each other.
Okay.
Sasa ukipata mtu pale as in amepitia yale amepitia na wewe unaamka yako, tuseme kwa mfano Rose anaenda anawaelezea wenzake yale amepitia.
Mm. Mm.
Tuseme wengi ordinarily Massawe tumepata ya kwamba watu hupata tambo na dhiki wakati wako kwa familia ya yule mume alikuwa amemwacha ama alikuwa amemuoa akamwacha.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa hii tuseme kama hii ya Rose unapata ya kwamba hata shida inatokana pahali alizaliwa. So ukija Rose akija awaelezee wenzake yale amepitia, Titus akuje ya share yake na wengineo, unapata ya kwamba oh, it's like a support group.
Mm. Mm.
And at the end of the day you even feel, unajua especially hii dinner, vile nimepata ni tarehe 14 na unajua ni Valentine, ni siku ya wapendanao na
Yes. Eh.
Wapenda nao.
watu wanaopendana, not just the romantic love, it can even be the universal love that we are joined together by our challenges.
Yes. True.
Zile shida ambazo tunapitia maishani zinatuunganisha pamoja.
Mm. Mm-hmm.
Na labda kama ingekuwa ikiwezekana, mimi sidhani inaweza kuwa shida.
Kabisa.
Nilikuwa naongea na Diana ambaye ndiye mwenyekiti wa widows wote
Mm.
Yeah, yeah.
Kenya.
Mm-hmm.
Nilikuwa naongea na yeye na ikakuwa kama kwamba watu wakienda wapatane pale, tuseme Titus aende pale aone mtu anaweza ku
Who can make a wife?
it will also be a celebration, I mean.
True.
So it is not a must that kila mtu akae pahali ako analamenti shida zake.
Mm.
Kama ifika pahali mfanye korabo na muendeleze maisha, I don't think that would be a big problem.
Mm. No, it is not.
Yeah.
Kila la heri. Maneno yako ya mwisho ni yapi? Nikija kwako Titus, kama widower, umekuwa single for the last 13 years.
Yes.
Kuna mwanamume pengine sasa hivi amefiliwa na mke wake, na labda pengine amekimbilia kwenda kuoa, mambo ni tofauti, malezi mle nyumbani. Unaweza kumwambia nini? How would you encourage a widower right now ambaye anakusikiliza?
One, mimi nakuanga motivational speaker na corporate trainer.
Oh, really? Mm-hmm.
But I have also, nimekuwa ninatembea sana na widowers wengine, haswa wale wamerifaiwa kwangu.
Mm.
Wakisikia mtu amekaa miaka 13, labda atagraduate akiwa na miaka 14 ama 15, hatujui.
Mm.
Lakini nimekuwa ninatembea na wao.
Na dhiki langu ni kwamba kama jambo limetokea, the first thing ni kwamba ukubali limetokea na limetokea kwako. Na kama mambo hufanyika kwa wengine, hata kwako inaweza fanyika. Hilo ni jambo la kwanza.
Kabisa.
Jambo la pili, umeachwa na watoto ama umeachwa peke yako, ukumbuke ya kwamba ukitaka kuoa mtu mwingine utamuoa yeye peke yako. Lakini kama uliachwa na watoto, yeyote utakayeleta ni lazima aolewe na wewe na watoto wako. Kama watoto walikuwa wawili ama watoto walikuwa watatu. Sababu akiingia nyumbani awatenganishe kidogo hivyo, hawa watoto maisha yao dakika ya mwisho ukifika uzee wako utaligilete. Kwa hivyo ni vizuri uambatane uende na watoto. Jambo la tatu na la muhimu mno, Mungu, weka Mungu mbele. Haya mambo huwezi kutoboa. Na kisha ni vizuri kuongea na watu wengine. Wazee tuko na shida. Wewe hata ukisikia mambo ya depression inaua sana wanaume kushinda wanawake. Stress ina affect sana wanaume kushinda wanawake, kwa sababu sisi hatuongei yale ambayo tunayapitia. Kwa hivyo lingekuwa jambo mwafaka, ni jambo muhimu kama wewe bibi yako amekuacha, then ni vizuri uongee na wengine, na sio tu wanaume tu, tafuta wengine ambao hata wao ni widowers kama wewe, ndio wakueleza wamefikisha wapi. Unaweza kama ukishare na watu kama 10, 15, utakuwa na 15 lessons from 15 different people.
Yeah.
To me ni usikufe, don't die like a Spartan.
Yeah. Okay.
Usikufe peke yako. Ninaomba jiongee, tafuta watu wengine wa kuelezea, utafuta mtu wa kutembea na wewe.
Okay.
Jambo la mwisho ni kwamba utajikuta ya kwamba kuna watu wanakuambia maisha lazima isonge mbele. Unajua vile nimeona hapa wa Afrika, mkizika mtu wanafikiria mambo yanarudi vile yalivyokuwa. So utaona kuna watu watakwambia si utafute mama mwingine akuje alete watoto, hata mwingine akwambia tafuta kona watoto mfanye collab, lakini people are always different.
True.
Be cautious na usikimbilie hii mambo ya kuoa tena.
Yeah. Okay.
Yeah.
Nikija kwako Rose Ndunge, maneno yako ya mwisho mami, kwa mjane anakusikiliza.
Maneno okay. Kwa mjane ambaye anayenisikiliza, jambo langu ni ya kwamba wakati ule umewachwa na mume wako, ni vizuri ujielewe. Na ni vizuri ujue ya kwamba kama umewachwa na watoto, kuna wengine wanawachwa na mabwana zao na walikuwa na pesa ama wako na mali. Be careful vile unavyofanya, kwa sababu basi kama ako na mali na uharibu hiyo mali, hiyo mali ni ya watoto, watoto watasoma na nini? Kile kingine ni nyumbani. Kuwa kwa mzee kumeleta shida na umerudi kwenu nyumbani. Jambo moja nataka kusema ni ya kwamba wale wazee wako pale wawe careful na yale wanaofanya, kwa sababu hakuna mtu huandika barua anasema kifo njoo kwangu uchukue mume wangu. Hakuna. Unakaa unalala ukiwa na mume, kesho yake hauna. Kwa hivyo hii jambo watu waache kuichukua vile wanataka ama wanaona kama iko mbali sana na wao. Kile kingine, kama maisha, kama umeolea, mume wako amekufa, be careful kwenda kushikana na wanaume wale wengine wa wenyewe. Jua uko na watoto. Kama ni kuolewa, Biblia inakubalisha uolewe, lakini sio ati unaingia kwa huyu, unaingia kwa yule. Hata mzee wako aliuawa na malaria, na wewe ni ukimwi itakuua. In fact inakuwa vibaya sana kwa watoto. Kwa hivyo naweza sema ya kwamba ni vizuri ujielewe na ukae maisha ya utakatifu. Kile kingine
Titus amesema wazi kwamba yeye anytime anaweza kupata ubavu wake. Je, wewe unatarajia pengine kuolewa tena?
Mimi kwangu kulingana na vile hiyo, unajua kuolewa ni kupenda kwa mtu, lakini mimi hiyo sijibu.
Kweli?
Hiyo uiwacha hivyo, hiyo mimi tangu mwanzo niliiwacha tu hivyo, wacha hii yangu ikae hivyo.
Hauna uhakika?
Mimi ya kwamba mi ni mhubiri wa Injili, lakini kwangu mi wacha niwache hivyo. Kile kingine nataka kuongea kidogo tu.
Ukipata sawa, usipopata sawa pia, sio?
Na hata miaka imeenda, na hata hivyo miaka imeenda.
Ala. Okay. Titus anakataa miaka ijaenda.
Si sana, si sana, si sana.
Huyu unajua yeye kila mtu anajiamulia kivyake, maana kila mtu wako. Kile kingine nataka kusema ni ya kwamba Friday kama mmesikia ni siku ya wapendanao, si ndio? Na sisi tunakutana mahali pale. Kujeni karibu sana na Mungu atawabariki na tutashukuru pamoja.
Okay.
Mjane uko pale, Mungu akusaidie.
Kaa maisha utakatifu ukiwa mzee amekufa, angalia wale watoto, ongelesha watoto, wacha ukaa mbali na watoto, maana wengine watoto wanapowachwa anaacha watoto, unaona, anasema ni kuwatafutia, kuwatafutia. Baada ya kuwatafutia wale watoto wanakuwa wakiwa wajielewi. Lakini mama uko mahali pale, unaweza kuwa umewachwa ukiwa mdogo, unaweza kuwa ukiwachwa ukiwa mzee. Be careful kwa yale unayofanya.
Chunga mtoto wako.
Chunga mtoto.
Miriam Njuguna unasema my husband tulioana naye mwaka 2000, baada ya miaka 3 akaaga dunia, akaniacha na watoto wawili, sijaoleka, I'm still kwa ile boma ya my in-laws which are very supportive. Watoto wangu wako form 3 na form 4. One lucky one.
Congratulations.
Yeah, Mungu ambariki sana.
I tell you. Anyway, Titus, asante sana. Rose, asante sana kwa kuja ndani ya studio sharing your story.
Karibu.
Najua kuna mtu umempatia moyo.
Kabisa.
Yeah, so all the best na kila la heri on Friday. Once you get someone, please let me know.
Asante.
Titus, najua harusi ni huu mwaka.
Tutamwombea apate.
I tell you.
Wait and see.
Mungu atakupatia.
I tell you. I wouldn't mind kuja kushuhudia.
Mungu atakupatia. Na atuite kwa harusi.
Kabisa. I tell you.
Asichukue tu hivyo.
We have or we have not.
Atuitie harusi. Tutakuja. Tutakuja kabisa na tena zawadi.
Mimi naitwa MassaweJapanni, nasema asante sana kwa wale wote wamesikiliza kipindi kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. Kesho pia ni siku majaliwa ya Mwenyezi Mungu.